Taarifa kwa vyombo vya habari ni tamko la kulaani ufukuaji wa kaburi la marehemu Heri Shekigenda Kijangwa. Ndugu wanahabari, tumewaita leo, tuko mashirika matatu. Tuko Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Tanzania Human Rights Defenders Coalition na Tanzania Albinism Society. Ndugu zangu watajitambulisha wanapokuwa wanajibu maswali. Kwa hiyo tuko mashirika matatu tumewaita kufuatia taarifa za kusikitisha tulizozipokea kuhusu tukio la kufukuliwa kwa kaburi la marehemu Heri Shekigenda Kijangwa. Marehemu Heri alikuwa ni mtu mwenye ualbino ambaye alifariki tarehe 4 Julai mwaka 2020 kwa maradhi ya kansa ya ngozi akiwa na umri wa miaka 45 na mwili wake kuhifadhiwa tarehe 7 Julai mwaka 2020. Na mwili wake huo ulihifadhiwa katika kijiji cha Tanda wilayani Lushoto mkoani Tanga. Katika hali isiyo ya kawaida, tulipokea taarifa za kufukuliwa kwa kaburi la marehemu Heri Kijangwa mnamo tarehe 24 Oktoba mwaka 2021. Tukio hilo lilifanywa na watu wasiojulikana na cha kusikitisha zaidi, watu hao walinyofoa mguu wake wa kulia na kutoweka nao kusikojulikana. Ndugu wanahabari, kwa mwaka 2021 hili ni tukio la pili kuripotiwa. Ikumbuke kwamba tarehe 3 Mei na 4 mwaka huu 2021 iliripotiwa kwamba mwili wa mtoto mwenye albino aliyekuwa na umri wa takriban miaka 5 uliokotwa ukiwa umekatwa mikono yote miwili huko kijiji cha Nondo, wilaya ya Uyui, mkoani Tabora, na taarifa ya uchunguzi haijawahi kutolewa na jeshi la polisi hadi leo mpaka tunatokea tukio jingine. Hizi ni habari mbaya na kuanza kusikitisha sana, na ni mbaya kuanza kusikika tena kwenye masikio ya Watanzania na watetezi wa haki za binadamu mwaka huu. Ni matukio yanayovunja haki, utu na heshima ya binadamu kama ilivyoainishwa katika mkataba wa Jamhuri katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mikataba ya kimataifa pia imeelezea pamoja na sheria zetu, hasa sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 marejeo ya mwaka 2019. Ni kweli kwamba hofu, wasiwasi na mashaka kwa watu wenye ualbino umeanza kurudi kufuatia mtiririko wa matukio haya. Na katika kipindi cha miaka 4 iliyopita matukio haya yalikoma kabisa kutokana na jitihada za madhubuti za serikali kwa kushirikiana na wananchi pamoja na wadau na vyombo vya habari. Ndugu wanahabari, kwa masikitiko makubwa, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa kushirikiana na Chama cha Watu wenye Ualbino Tanzania TAS na Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania THRDC tunalaani vikali vitendo hivi vya kikatili na vya kinyama vinavyotweza utu wa binadamu na kudhalilisha maiti. Kitendo cha kufukua mwili wa marehemu Heri Shekigenda Kijangwa ni kosa la jinai kwa mujibu wa kifungu cha 127 na 128 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2019. Tunafahamu kwamba tukio hili limeripotiwa kwenye kituo cha polisi cha Bumbuli kilichopo wilaya ya Lushoto. Hivyo tunahimiza serikali pamoja na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba kesi hii haitaishia kwenye ngazi ya upelelezi tu. Badala yake watuhumiwa wote wafikishwe mahakamani na adhabu kali itolewe ili iwe fundisho kwa watu wengine wenye nia ya kufanya vitendo vya uvunjifu wa sheria na haki za binadamu hapa nchini.